Bisania, tunakushukuru kwa sababu tunaamini umeliongoza jambo hili na ukaombea na wengine tuungane kwa pamoja na sote tukaungana, lakini tunaamini lazima ambayo ilianza na nia njema, basi Allah aliongoza na Waislamu tulioko hapa sote kuja kuungana katika jambo hili kubwa na tukufu kwa kweli la kuombea dua viongozi wetu. Tunakushukuru sana mama yetu, tunakushukuru sana mwalimu wetu, na Allah azidi kukusimamia akuongoze zaidi katika yaliyo ya kheri, lakini vile vile uendelee kutuongoza na sisi watoto wako katika mambo yote ya kheri. Kwa maana hata katika msikiti wa Ijumaa, kila Ijumaa inaposomwa wanakuwa wanasema kumwombea nani? Kiongozi wetu rais, hususan minhum Rais Zanzibar Alhaj Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini vile vile Alhajat Dr. Samia Suluhu Hassan. Hawa ndio viongozi wetu kwa sasa tulionao. Allah ametuchagulia kwa kweli, ni mapenzi makubwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa kuendelea kuombea viongozi wetu ni mafanikio makubwa, kwa sababu kama ilivyosemwa kweli, wakiongozewa viongozi wetu, maana yake na sisi raia wao, umma ambao wanatuongoza, na sisi tumeongokewa. Kwa hiyo niombe basi tuendelee kuombea dua viongozi wetu. Tumekutana hapa wanawake. Wanawake jamani, tumekuwa ndio niseme ndio kama wahanga wa matukio mengi ndani ya jamii yetu ambayo yanatokea. Vitendo vya udhalilishaji vinamwathiri mwanamke na mtoto. Nikuombeni basi kila mmoja wetu aendelee kuwa balozi wa kukemea vitendo vyote vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake wenzetu na kwa watoto wetu. Inawezekana mdhalilishwa jirani yako na mumewe anaweza kana mpiga kila siku, na wewe umetulia kimya, unasema heshi kayataka. Hapana, hajayataka wala hataki, lakini inawezekana hajui afanye nini Kuenda kumwambia ama tafuta watu ambao wataweza kumsaidia ili aondokane na adhabu ile. Basi naomba wanawake wenzangu tuungane pamoja na viongozi wetu hawa leo udhalilishaji wa aina hizi. Lakini tunaona watoto wenzetu wanadhalilishwa, na unajua sasa fulani anamdhalilisha mtoto wa fulani, lakini wewe kwa sababu sio wa kwako una nyamaza kimya. Marais wetu hawa wanatuhusia katika swala zima la kujikomboa kiuchumi, na sisi hapa tushike dini vizuri, lakini tukiwa na dini bado tuendelee kufanyaje? Kujikomboa. Bibi Khadija alikuwa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa ni nani? Mfanya biashara. Mfanya biashara unaweza kusema alikuwa mjasiriamali, ndio lugha hizo hizo. Mjasiriamali anaanzaanza, mfanya biashara ameshakuwa. Kwa sisi basi wanawake tusikae tukasema manake mimi ndo kila siku asubuhi darasa, jioni darasa, alafu huuzi hata malai hata ubuyu. Basi kwa darasa unakoenda uza hata ubuyu ukauzie wanawake wenzio, au sivyo? Huko ndio kujikomboa kwenyewe. Tukijikomboa manake tutazidi kusoma dini yetu vizuri, tutawashika watoto wetu kwa usia katika mambo mazuri, tutakuwa tuna nguvu ya kusimama kujitegemea na sisi wenyewe. Kwa hilo nakuombeni sana, tujikomboeni. Na bahati njema serikali yetu imetuwekea kujiunga ndani ya vikundi, alafu kuna mambo mazuri yanakuja.
Mimi binafsi nimeona haja ya kufanyika dua hii kutokana na jitihada wanazozichukua viongozi hawa katika kutuletea maendeleo nchini. Lakini pia haya ndiyo mafundisho ya dini yetu yanayotutaka kuwaombea Mwenyezi Mungu wakati wowote na kwa wakati saa yote tunatakiwa tuwaombee viongozi madua. Madua ya kheri nayo yako karibu sana kujibiwa maombi hayo, nayo ndiyo mafundisho yaliyomo katika Qurani tukufu na Sunna. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuwaombea dua za kheri viongozi ni jambo la wajibu, kwa sababu kutengenea kwao ndiyo kutengenea kwa wengine na kheri yao ndiyo kheri kwa wengine pia. Na ndiyo maana leo tumekusanyika hapa kwa lengo la kuwaombea dua viongozi hawa wetu wa nchi, na katika nyakati hizi za changamoto na mabadiliko ambapo tunahitaji uongozi thabiti Na wenye maonyo ambayo utaleta ustawi na amani kwa Zanzibar na Tanzania nzima. Na hili ni kufuata nyayo za waja wema kama alivyosema Imam Ahmad bin Hanbal. Kasema nini? Kasema kama mimi ningekuwa na dua inayoombewa watu, basi ningeielekeza kwa kumwombea kiongozi wa.
Na leo hii tumeshiriki katika dua ya mwalimu wetu Maalim Bisania, ameandaa hii dua kwa ajili ya kuombea viongozi wetu wa nchi, Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi na Mheshimiwa Rais Samia na viongozi wote ambao wanaendesha serikali zetu, kuzidi kuwapa busara, kuwapa hekima, Mungu awafungulie. Na ili mradi kama tunavyojua tunaelekea uchaguzi mkuu, kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu pia iwe na amani. Tumeombea dua wazazi wetu, tumeombea dua watoto, ili mradi ni jambo la kheri ambalo tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kudumisha amani katika nchi yetu.
Kwa kweli aliyefanya hili jambo la kusema tuombe dua viongozi wetu amefanya jambo zuri, amefanya jambo jema, na tunamuunga mkono sana, na tunaomba Mwenyezi Mungu ambariki yeye, awabariki.